Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislamu, darasa leo insha Allah tutaingia kwenye kipengele kinachosema dua fath abwab rizqi. Dua hii inafungua milango ya riziki, wa raf'ul balai, na dua hii inaondosha mabalaa. Kwa dua hii, jambo la kwanza inafungua milango ya riziki, milango ya khairi, na pia dua hii inaondosha mabalaa uliokuwa nayo. Asema man qaraa hadha du'a thalatha marat, mtu yeyote atakayesoma dua hii mara tatu, fi majlisi wahida, katika kitako kimoja, ukasoma kikao kimoja dua hii mara tatu, basi qudhwat hajatahu, atakudhiwa, atatekelezewa, atatatuliwa shida zake, hususan fima yataallaqa bitalabi rizqi, hususan katika mambo ambayo yale yanayoshikamana na kutafuta riziki. Kwa dua hii ukisoma mara tatu kwa kitako kimoja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utapata riziki nyingi na shida zako zote Allah atakutatulia. Wakadha, na vile vile dua hii yaqra'u ba'da salatu al-asri, utaisoma baada ya swala la asiri 14 mara, dua hii utaisoma mara 14. Kwa ukitaka riziki zako zifunguke, shida zako zote Allah zikubali, basi jilazimishe kusoma dua hii mara 14 baada salatu al-asr, kisha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia riziki zako zitafunguka, mambo yako yote Allah atayakubali kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii ni ndefu kidogo, inaanza hapa, inaanza hapa, alafu unakuja hapa, unakuja hapa, unakuja na hapa, alafu unakuja mpaka hapa. Ni dua ndefu kidogo. Kwa hiyo ukisoma mara 14, hii ukisoma baada ya asri, ukisoma mara 14 baada ya swala asri, dua hii inshallah khairi, basi mambo yako yote yatafunguka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kitabu ni kizuri, kakinunue, utapata faida nyingi sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tujalie khairi inshallah, tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.